Nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Nakiri na kuhitaji sana, Mungu wangu.
Tunahitaji kuombea wafanyabiashara wa Kariakoo.
We need to pray for business people of Kariakoo.
Amen. Wanafanya kazi kubwa
They're doing great job
kuinua uchumi wetu,
to raise our economy.
na mahitaji yetu mengi tunayapata huko,
And all our needs we get from there.
lakini kuna taarifa ambazo si nzuri
But there are bad news that we have received.
za moja ya magorofa ambayo wanayatumia kufanyia biashara
One of the tall buildings that are used for business,
limeshuka, limeporomoka,
it has broke down.
na kuna watu kadhaa ambao wamepoteza maisha,
And few people have lost their lives.
lakini wengine wengi wameokolewa,
But many of them are saved.
wako salama, Mungu amewasaidia.
They are safe and God has helped them.
Lakini sisi kama waombaji,
But we as prayers,
hakuna tukio linatokea ambalo Mungu halijui,
there is no event that has happened and God does not know.
analijua, na sio vyote tunaweza kuvizungumza.
He knows. And not all those things that I can declare.
Amen. Kuna vingine ukivizungumza wanasema, sasa mbona kama itakuwa taharuki, mbona huu nabii utakuwaje?
There are things when you speak, it's like it will be a sudden shock. How will it be?
Lakini tunabaki tunaomba, na ukiona anatokea katika hali ambayo sio ya hatari kabisa, mshukuru Mungu.
But we remain to pray. And if you see it happening in the way not of dangerous, thank God.
Lakini mawazo ya adui yalikuwa ni mabaya.
But the intentions of the enemy was evil.
Mawazo ya adui yalikuwa ni mabaya.
The intentions of the evil.
Amen. Kwa hiyo tumwambie Mungu kwa imani kwamba Mungu awaponye wale ambao ni majeruhi, lakini Bwana awafanyie wepesi
Then we tell God by faith that God to heal those are the victims, but the Lord to easy
katika afya zao na warejee tena katika biashara zao.
and they are healthy and to restore back into their businesses.
Mungu awafanyie miujiza ya ajabu sana.
May God apply great miracles, and the ones that are divine faith, may the hand of the Lord to continue to raise where they are.
Na wale ambao walio katika imani zaidi ya kiungu, basi mkono wa Bwana uzidi kuwainua kuliko walivyokuwa. Hebu tuende mbele za Mungu, tuombe huruma za Mungu juu yao.
Let's go before God to pray mercy upon them,
Mungu awafanyie wepesi, waponya kwa haraka sana.
and God to make easy, to heal them quickly.
Lakini kama wako waliopoteza mitaji,
And those who have lost their capitals,
basi Mungu awarudishie mitaji yao.
for God to retrieve their capitals, God to give them again to stand.
Mungu awape tena kusimama. Hebu tuombe kwa ajili yao.
Let us pray for them.
Omba, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao.
Pray for them.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na upendo wako juu ya wanadamu kila itwapo leo. Baba, tunawaleta wafanyabiashara wa mahali pale Kariakoo ambao Mungu wamepitia changamoto ambazo si za kawaida, hasa wale ambao walioshukiwa na lile jengo wakiwa wanafanya biashara umo umo. Baba, ninaomba wale majeruhi uwaponye kwa haraka. Baba, tunazuia roho za vifo vingi isiwepo kwao kwa jina la Yesu Kristo. Tunazuia namna zozote za pressure kutokana na matukio ya, kutokana na tukio lile, kutokana na kupoteza hiki au kile katika miradi yao, katika jina la Yesu. E Mungu wa mbinguni, ninaomba Bwana uwaponye kwa haraka, warejeshe tena kazini. Baba, tuwasaidie katika jina la Yesu Kristo. Oh, kuwapatia mitaji mikubwa zaidi, wasaidie Bwana kuinuka zaidi kuliko ilivyokuwa pale mwanzoni. Baba, asante hata kwa ajili wale ambao Mungu umeruhusu uhai wao kuweza kutoka hapa duniani, basi watie nguvu wale wafiwa. Baba, waimarishe wale wafiwa, wape imani Bwana ya kukuangalia wewe zaidi. Asante Yesu Kristo kwa sababu wafanyabiashara wote wa Kariakoo pia utawalinda na kuwapa moyo mkuu na kusimama na wewe wakati wote, wajue ya kwamba pasipo wewe mwanadamu si lolote, si chochote. Maisha yetu ni siri, maisha yetu ni kificho. Wewe ndio unayejua kesho yetu, wewe ndio unayejua mara tu baada ya dakika chache tutakuwa wapi. Basi wasaidie Bwana watu wako kusimama na wewe wakati wote, katika jina la Yesu, amen. Sema, e Mungu, tunawaleta kwako wale wafiwa wa janga lile la ajali ya ghorofa kuanguka pale Kariakoo.
Say, oh God, we bring to you those funeral of the victim of accident, of the tall building to break down at Kariakoo.
Watie nguvu, watie moyo, wape imani, wape tumaini katika jina la Yesu.
Strengthen them, give them hope and give them faith, give them hope in the name of Jesus.
Tunaomba e Bwana, wale majeruhi uwape afya, uwaponye haraka.
We pray, oh Lord, those victims, Give them healthy. Heal them quickly.
Mkono wa shetani uondoke, mkono wa kafara uondoke, mkono wa kipepo uondoke, mauti ya ovyo iondoke kwa jina la Yesu.
The hand of the devil should cast it out. The hand of sacrificial forest to be casted. The hand of demons should be casted out. The death should be casted out in the name of Jesus.
E Mungu wa mbinguni, asante kwa sababu umesikia na utawaimarisha tena, utawasimamisha tena katika nafasi uliyokusudia wewe, ni katika jina la Yesu.
Oh God of heaven, thank you for you have heard, and you shall thrive again, and you shall stood them again in the position that I've intended you. In the name of Jesus, amen.
Amen. Amen.
Uongozi wa kanisa la WRM na WRM TV chini ya mtumishi wa Mungu Prophet Nicolaus Suguye unatoa pole kwa wafanyabiashara na wahanga wote wa Kariakoo juu ya maafa makubwa ya kuanguka kwa ghorofa Kariakoo, mtaa wa Kongo. Hakika Mungu awe mfariji na kuwatia nguvu wafiwa na wahanga wote kwenye kipindi hiki kigumu. Amen.